Eza. Changamoto gani ulipitia katika kipindi chote hicho cha wakasema umeanza ugonjwa 2010?
Na 10.
Shida gani ulikutana nayo katika kipindi chote hicho?
Sijakutana na shida yoyote zaidi ya tumbo kuwaka moto.
Tumbo kuwaka moto. Si tatizo hilo au sio tatizo?
Eh,
Namba iko wapi sasa? Namba ya kipimo.
namba ya
Ile kadi ndogo.
hiyo hapo juu 5,100
Hii sio hii. Hamna.
imeandika hapo juu 5,300 na ngapi sijui. Hii sio ya kwangu.
Haya, kwako hii hapa. Kwa hiyo tatizo ni kuwaka moto, sio? Maendeleo yako ya kimaabara yanasemaje? Vipimo vyako vinaendeleaje?
Maendeleo yangu ya kimaabara nikiangalia kwa ile siku ya kwanza niliyocheki pale mpaka sasa hivi naona ni mazuri, lakini sasa sioni tofauti, yani tofauti naiona ni ndogo kwa siku hadi siku.
Katika kipi hicho ambacho unachokiona ni kidogo siku hadi siku, ambao unaweza ukaniambia hichi hapa kilikuwa hivi kwa udogo wake, sasa hivi kiko hivi?
Yani kwenye kile kipimo wanasemea ule mstari wa mweupe sijui.
Naomba mkono. Katika kipindi cha miaka yote hiyo ambayo umetumia dawa, katika kipindi ambacho unajitambua ulikuwa ni umeishi na maambukizi, ni aina ngapi ya dawa umetumia?
Situmii na moja.
Aina moja. Na maendeleo yake ya kila mwaka, aina moja ya dawa ulikuwa unatumia yalikuwaje?
Yaani nimekwenda nayo mpaka katika hatua hii ya kwanza kabisa.
Mimi nafikiri unijua nifahamu. Wewe hadi sasa hivi una miaka mingapi unaishi na VVU?
2010 mpaka sasa hivi 14.
14. Katika kipindi cha miaka 14 umetumia aina ngapi ya dawa? Ndio swali lilikuwa hivi.
Aina ngapi kwa ajili ya VVU au aina ngapi?
Ya VVU kwanza.
Aina moja.
Inaitwaje?
Ile dawa hata haina jina, ni ya wataalamu kama nyinyi. Za wataalamu. Mimi
Ambao umetumia miaka mingapi?
nimetumia miaka 14.
Dawa moja miaka 14.
Nimetumia. Si ndio maana nimefikia hatua hii. Hii hapa juu. Maana hii ni ile wiki ya kwanza kabisa. Nilipocheki. Miaka 14. Lakini hakuishi.
Tokea upewe dawa yetu, alikuja kuchukulia mtoto wako, alikuja kuchukulia nani?
Mtoto
Mtoto. Yeye anaishi Dar es Salaam, anaishi wapi?
aishi Dar es Salaam.
Hadi leo umetumia dawa yetu kwa siku ngapi?
Na mwezi mmoja na wiki moja.
Mwezi mmoja na wiki moja. Tofauti gani unaiona kati ya mwezi mmoja na wiki moja?
Unapokunywa ile chamiti ile, naona kama jointi za mwili wangu, mwili unaachia vizuri.
Mwili unaachia vizuri
Ile chamiti.
unapokunywa chamiti. Kitu gani unaweza ukaniuliza ambacho kwako ni tatizo au hujakifahamu, umebahatika kuniona unataka kuniuliza ni kipi?
Ninachotaka kukuuliza ni kuhusu hivi vipimo hapa, tofauti zake inakuwaje? Kwa sababu mimi si kwa sababu sijaenda hospitali kwa wataalamu zaidi.
Mbona kuviandika tarehe? Sasa mtu atajua lini cha lini na lini cha lini.
Cha kwanza kabisa cha juu.
Kilipimwa tarehe ngapi?
Sikumbuki tarehe. Tatizo ni chenye tarehe kiko hapo chini. Sijui kama aliandika tarehe.
Swali lingine?
Swali lingine sina.
Piga picha.